Sasa mimi watoto wangu wanasomanga na maziwa, si kahawa.
As coffee farmers, the expectations from the government are many, and they can only hope that one day their needs will be addressed. Carol Nderi, KTN News, Nyeri County.
Now it is the 8th of February 2017, exactly 6 months to the general election. The stakes are so high since Kenyans have tasted the sweetness and the burdens of the several elective posts created under the constitution.
This time, aspirants know every voter is an important stakeholder, and one such group of stakeholders are the motorcycle transport operators. Here's KTN News reporter Robert Wanyonyi from Bungoma.
Kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
It's another dawn in Kakamega town. Juma Baraza is preparing for the day. As a motorcycle rider, Juma's day involves ensuring his customers get to their destinations at a fee, courtesy of this motorcycle. The financial status he finds himself in means he has to begin the day without breakfast. But as he commences his first ride of the day, Juma is full of lamentations.
Kama wana bodaboda tuko na challenges mingi, kwa maana tunategemea hii ndio riziki yetu ya kila siku, lakini challenges zenye tunapitia ni mingi sana ambazo zinafanya hata wengine tunakosa morale ya kufanya hii kazi.
Hii bodaboda imechangia sana katika uchumi wa Kenya.
And as they prepare to participate in the August 8th general election, the youth comprising the boda boda sector in Western region have their priority issues they want addressed by their leaders.
Wamekula pesa yetu alafu wanakuja kutanganyishia kwa hizi mareflectors. Kwa sababu sisi hatukuli mareflector. Sisi kama wana boda boda na watu wengine tumekataa hiyo.
Tunaomba wakija wakutuahidi kitu, iwe jukumu yao kufanya hiyo kitu yenye wametuahidi.
Afisa wa polisi yeye mwenyewe anajua hata wewe unamsaidia kwa kumbeba umtoe kwa hii point hadi point nyingine. Pengine umepatwa na slight mistake kidogo, anakuhandle kama adui.
From Kakamega to Busia, Mumias to Bungoma, the boda boda transporters have almost similar grievances against their current political leaders.
We are calling upon our governor Kenneth Lusaka to have a good plan and procedure and to open a parastatal that will support us as boda boda groups.
Other grievances range from being used as free marketing tools by the politicians, as well as constant harassment by security officers with no intervention from the political class.
Tunajaribu kupromote jina yao, huenda upande wa kura wanaweza kupita kupitia hizi reflector jackets, lakini nao hawatulipi.
Kuna wenzetu katikati yetu ambao wamesoma. Tuna uwezo wa kuchagua mmoja wetu katikati yetu ambaye anaweza kwenda huko bungeni akatuwakilisha kama sisi wana bodaboda na watu wengine wa Bungoma County.
With the clock ticking fast towards the August 8th general elections later this year, politicians are trooping back.